Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema kwamba maeneo mawili ambayo hatutakiwi kukata tamaa. Maeneo mawili ambayo hatutakiwi kukata tamaa. Maeneo mawili ambayo hatutakiwi kukata tamaa. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe. Roho Mtakatifu mhudumu wa kweli akakuhudumie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maeneo mawili ambayo hatutakiwi kukata tamaa. Ambayo hatutakiwi kukata tamaa. Na kabla hatujaendelea, ni vyema kujua kwamba mtu yeyote yule ambaye ni mwepesi wa kukata tamaa sio rahisi kufanikiwa kwenye eneo lolote la maisha yake. Maisha yetu yanahitaji watu wenye subira. Maisha yetu yanahitaji watu ambao ni wavumilivu. Maisha yetu yanahitaji watu ambao sio wepesi wa kukata tamaa. Sio wepesi wa kukata tamaa. Wote waliofanikiwa kwenye maeneo mbalimbali, waliofanikiwa kwenye biashara, waliofanikiwa kwenye utumishi wa Mungu, waliofanikiwa kwenye elimu, waliofanikiwa kwenye eneo lolote, ni watu ambao hawakuwa wepesi kukata tamaa. Lakini sasa leo nitajikita sana kwa watu ambao wameokoka, na tutaangalia maeneo mawili ambayo maandiko yanatuagiza kwamba hatutakiwi kukata tamaa. Maeneo mawili ambayo hatutakiwi kukata tamaa. Hatutakiwi kukata tamaa. Kwamba haijalishi utakutana na ugumu gani, haijalishi utakutana na changamoto gani, maeneo haya ni ya muhimu kwa mtu yeyote yule ambaye ameokoka. Kumbuka, narudia tena, hakuna namna ambapo tunaweza kufanikiwa kwenye maisha yetu kama sisi ni wepesi wa kukata tamaa. Ibrahim aliahidiwa ya kwamba atapata mtoto akiwa na miaka 75, lakini alikuja kumpata Isaka akiwa na miaka 100. Miaka 100. Na maandiko yanasema kwa uvumilivu Ibrahim aliweza kuipata ile ahadi. Kwa mtu yeyote yule ambaye ni rahisi kukata tamaa, sio rahisi kufanikiwa. Ingawa kwa maana mafundisho haya tutaangalia sana kwa mtu ambaye ameokoka maeneo mawili ambayo hatutakiwi kukata tamaa, na tutaangalia kimaandiko kabisa kwamba ni maeneo yapi ambayo maandiko yanatutaka tusikate tamaa. Yanatutaka tusikate tamaa. Tutaangalia maeneo mawili ambayo neno la Mungu linatutaka tusikate tamaa. Mungu anatutaka tusikate tamaa. Na eneo la kwanza ambalo tunakwenda kuliangalia ni eneo la kuomba, ni kuomba. Ni kuomba. Eneo la kwanza ni kuomba. Tunaposoma kwenye Luka 18 mstari wa kwanza inasema kwamba akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala wasikate tamaa. Lakini pia tunaposoma kwenye waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wathesalonike 5:17 nasema kwamba ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Hakuna jambo lolote ambalo Mungu anaweza kufanya kwenye maisha yetu pasipo kuomba. Hakuna jambo lolote ambalo Mungu anaweza kufanya kwenye maisha yetu pasipo kuomba. Pasipo kuomba. Na kwa kujua hilo, Yesu akawaambia wanafunzi wake, Yesu akawasisitiza wanafunzi wake ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala wasikate tamaa. Na Paulo akaliandikia kanisa la Efeso ya kwamba ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Kama wewe ni mtu ambao umeokoka, kama wewe ni mtu ambao umeokoka, maombi ni kitu ambacho hutakiwi kuacha. Maombi ni eneo la maombi, ni eneo ambalo hutakiwi kukata tamaa. Hutakiwi kuomba kukata tamaa. Hata Yesu alipokuwepo hapa duniani alikuwa ni mwombaji. Kuna muda mwingi ambao alikuwa anajitenga na kwenda kuomba. Alikuwa anaenda faragha na kwenda kuomba. Na akawaagiza wanafunzi wake kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala wasikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala wasikate tamaa. Na wala wasikate tamaa. Na wala wasikate tamaa. Hakuna jambo lolote ambalo Mungu anaweza kufanya kwenye maisha yetu pasipo kuomba. Na shetani akijua hilo, anajua kabisa kwamba Mungu hawezi kutusaidia, hawezi kutusaidia pasipo maombi. Anahakikisha kwamba watu wengi waliookoka, watumishi wengi, watu wa Mungu wanakuwa wavivu kwenye eneo la kuomba, Kwa sababu anajua kwamba wanapokuwa uvivu kwenye eneo la kuomba, anaweza kuwashinda kiurahisi, anaweza kufanya uharibifu anaotaka, anaweza kufanya jambo lolote lile kwenye maisha yao, anaweza kufanya jambo lolote lile kwenye ndoa zao, anaweza kufanya jambo lolote lile kwenye familia zao, anaweza kufanya jambo lolote lile kwenye biashara zao, anaweza kufanya jambo lolote lile kwenye utumishi wao. Kwa atahakikisha kwamba watu wengi hawaombi. Yesu anawaambia, anawaagiza wanafunzi wake. Na bila shaka wanafunzi walikuwa wanajua jinsi ambavyo Yesu alikuwa muda mwingi anautumia kwenye maombi, anajitenga kwa ajili ya kumwomba Bwana, anajitenga kwa ajili ya kumwomba Mungu. Na akawaambia kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala wasikate tamaa. Eneo la kwanza ambalo wewe mtu wa Mungu, wewe mtu ambaye umeokoka, hutakiwi kukata tamaa ni eneo la maombi. Hakuna namna ambapo tunaweza kuishi maisha ya ushindi pasipo maombi. Hakuna namna ambapo tunaweza kuishi maisha ya ushindi pasipo maombi. Pasipo maombi. Eneo la maombi hutakiwi kukata tamaa. Haijalishi unakutana na nini, haijalishi unakutana na mazingira gani, haijalishi umekutana na haijalishi umeomba kwa muda gani huoni matokeo. Unachotakiwa ni kuendelea kuomba na kujifunza vizuri kwa habari ya maombi, kujifunza vizuri kwa habari ya maombi. Nakumbuka kwamba kuna maombi ambayo ukiomba unapata majibu ya chapuchapu, lakini kuna maombi ambayo ukiomba majibu yanachukua muda. Lakini hiyo haimaanishi kwamba Mungu hajasikia. Hiyo haimaanishi kwamba Mungu hajasikia maombi yako. Haimaanishi kwamba Mungu hajasikia. Haimaanishi kwamba Mungu hajasikia. Kuna mambo mengine ambayo tunapata majibu chapuchapu, lakini kuna mambo mengine ambayo majibu yanachelewa. Lakini unachotakiwa kujua, hata kama majibu yamechelewa, ujue kwamba Mungu yuko kazini. Mungu yuko kazini. Mungu yuko kazini. Na ndio maana kwenye Efeso amesema kwamba ukisha kutimiza yote na kisha kusimama. Sio kukata tamaa, sio kukata tamaa, sio kuacha. Ukisha kutimiza yote na kisha kusimama. Hakuna kitu kibaya kibaya duniani kama kukata tamaa kwenye kuomba. Kwenye kuomba. Kata tamaa kwenye maeneo mengine, lakini usikate tamaa kwenye kuomba. Acha mambo mengine, lakini usiache kuomba. Usiache kuomba. Usiache kuomba. Usiache kuomba. Maombi pekee ndiyo yanaweza kukusaidia wewe kusonga mbele. Maombi pekee ndiyo yanaweza kuweza kukupa wewe ushindi. Na ndio maana adui hataki tuombe. Na ndio maana adui hataki watu wao waombaji. Kwa sababu anajua kabisa kwamba mtu akiwa sio muombaji hataweza kuishi maisha ya ushindi. Mtu akiwa sio muombaji hataweza kufanikiwa kwenye maisha yake. Na ndio maana anaachilia roho ya usingizi, anaachilia roho ya uvivu, anahakikisha kwamba shauku ya kuomba haipo ndani ya watu wa Mungu, ili aweze kufanya anachotaka, aweze kufanya uharibifu anaotaka. Na ndio maana Yesu akasema kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala wasikate tamaa. Kati ya eneo ambalo hutakiwi kukata tamaa mtu wa Mungu ni eneo la maombi. Maandiko anasema kwamba tunahitaji kuomba siku zote na wala tusikate tamaa. Paulo anawaambia Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike 5:17 ya kwamba ombeni bila kukoma. Hatutakiwi kuacha kuomba. Hatutakiwi kukata tamaa kwenye eneo la maombi. Dumuni sana. Sehemu nyingine Paulo anasema kwamba dumuni sana katika kuomba. Dumuni sana katika kuomba. Dumuni sana katika kuomba. Lakini pia tunasoma kwenye Yakobo 5:16 mpaka 17. Anasema kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Na anajaribu kumtolea Elia. Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia kama sisi. Aliomba mvua isinyeshe, haikunyesha. Na baadaye akaomba mvua ikanyeshe, inyeshe na ilinyesha. Anasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Yafaa sana akiomba kwa bidii. Tunaitakiwa tudumu katika kuomba. Tunatakiwa kuomba bila kukoma. Tunatakiwa tuombe siku zote na wala tusikate tamaa. Na wala tusikate tamaa. Adui hataki tuombe kwa sababu anajua kwamba tukiomba tutazuia vitu vyake vingi. Anajua kwamba tukiomba tutazuia mipango yake mingi. Anajua kabisa tukiomba tutakwamisha vitu vyake vingi. Kwa hiyo yeye atakachohakikisha, atahakikisha kwamba watu wa Mungu sio waombaji, watu waliookoka sio waombaji. Na Na ndio maana haijalishi unajisikia kuomba au hujisikii kuomba. Maandiko hajasema kwamba tuombe tunapojisikia kuomba. Whether unajisikia kuomba au hujisikii kuomba, wewe unatakiwa kuomba. Usisubiri mpaka Roho Mtakatifu aachilie msukumo ndani yako ndio uombe. Usisubiri mpaka, pamoja na kuwa Roho Mtakatifu akiachilia msukumo ndani yako, omba, kwa sababu maana yake kuna kitu ambacho anataka kuifanya au anataka kukuepusha. Lakini whether umesikia msukumo au hujasikia msukumo, unachotakiwa ni kuomba. Maandiko yanasema kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote na wala tusikate tamaa. Eneo la maombi sio eneo la kuchukulia kiurahisi. Kila mmoja lazima ajitahidi kuomba. Kama wewe umeokoka, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtu wa Mungu, hakikisha kwamba unaomba bila kukoma. Hakikisha kwamba unaomba siku zote. Yesu alivyokuwepo hapa duniani alikuwa muombaji, hakuacha kuomba, ili kuweka kielelezo kwa ajili ya sisi ambao tunamfuata, ili na sisi tuweze kufuata nyayo zake, ili na sisi tuweze kuomba, kuomba, kuomba siku zote. Maandiko yanasema kwenye Waebrania 5:5-7 ya kwamba Yesu enzi zake za mwili alimlilia, alimuomba Mungu kwa kulia na machozi mengi. Mungu akamsikia. Mungu akamsikia. Sisi ni nani hata tusiombe? Na kwa nini aliomba? Alikuwa anaomba siku zote ili kuweka kielelezo. Kumbuka, hakuna jambo ambalo Mungu anaweza kufanya pasipo sisi kuomba. Hakuna jambo ambalo Mungu anaweza kufanya pasipo sisi kuomba. Hakuna jambo ambalo Mungu anaweza kufanya pasipo kuomba. Hakuna eneo lolote lile ambalo Mungu anaweza kutusaidia pasipo kuomba, ili tuweze kuishi maisha ya ushindi, ili tuweze kuharibu kila mipango ya ibilisi, ili tuweze kuharibu kila mipango ya adui. Lazima tuwe waombaji, lazima tuwe waombaji, lazima tuwe waombaji. Shetani akijua kwamba mipango yake mingi itaharibika, kazi zake nyingi zitaharibika, anahakikisha kwamba watu wengi hawaombi, ili aweze kuwashinda kiurahisi, ili aweze kuwaangusha kiurahisi, ili aweze kufanya uharibifu kiurahisi. Anajua, shetani anajua nguvu iliyopo kwenye maombi. Anajua nguvu iliyopo kwenye maombi. Maandiko yanasema kwamba Yesu Kristo alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi haziwezi kuvunjika kama sisi tumekata tamaa kwenye kuomba. Kazi za Ibilisi haziwezi kuvunjika kama sisi tumeacha kuomba. Kazi za Ibilisi zinaharibika, zinavunjika tunapofungua vinywa vyetu na kuomba. Tunapovunjika vinywa vyetu na kuomba. Isaya akasema kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza usiku na mchana. Nyinyi wenye kumkumbusha Mungu msiache akae kimya. Hawatanyamaza usiku na mchana. Hawatanyamaza. Nimeweka walinzi. Walinzi ni waombaji. Ni walinzi ni waombaji. Anasema nimeweka ulinzi juu ya kuta zako Yerusalemu. Hawatanyamaza, hawatanyamaza mchana wala usiku, hawatanyamaza. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote na wala tusikate tamaa. Wewe umeokoka, omba bila kukoma. Wewe umeokoka, omba bila kukoma. Kati ya eneo ambalo hutakiwi kukata tamaa ni eneo la maombi. Kumbuka kuna maombi mengine yanapota majibu chapuchapu, kuna maombi mengine yanaweza kachelewa, unaweza ukachelewa kupata majibu, lakini usiache kuomba. Na ndio maana Mungu ameweka eneo pia la kumkumbusha kwamba mkumbushe, kwamba nikumbushe, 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 nikumbushe. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Ombeni bila kukoma. Kati ya eneo ambalo wewe uliokoka, kati ya eneo ambalo wewe mtu wa Mungu hutakiwi kukata tamaa ni eneo la maombi. Ni eneo la maombi. Ni eneo la maombi. Shetani anajua kwamba Mungu hawezi kutenda jambo lolote, neno lolote kwa mtu pasipo maombi, pasipo maombi, pasipo maombi. Hawezi kufanya jambo lolote pasipo maombi. Na ndio maana anaachilia usingizi, anaachilia uvivu, anaachilia uzito kwa watu wa Mungu ili wasiombe. Hiyo roho ya uzito na ikuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Omba bila kukoma. Hakuna namna ambavyo Mungu anaweza kukusaidia pasipo kuomba. Hakuna namna ambavyo Mungu anaweza kukusaidia pasipo kuomba. Ukikata tamaa kwenye kuomba, Mungu hana namna ya kukusaidia. Hana namna ya kukusaidia. Haijalishi unapitia changamoto gani, usiache kuomba. Maana ushindi wako upo katika kuomba.
Kuvuka kwako kwenye hiyo changamoto unayopitia kunategemea kiwango chako cha maombi. Haijalishi unakutana na nini, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba. Kumbuka, yapo maombi ambayo yanajibiwa chapuchapu, lakini yapo maombi ambayo wakati mwingine majibu yake yanachelewa. Lakini hiyo haimaanishi kwamba Mungu yuko kimya. Nyuma ya pazia Mungu yuko kazini. Nyuma ya pazia kuna kitu ambacho kinaendelea. Usiache kuomba, usikate tamaa katika kuomba. Kwa eneo la maombi ni eneo muhimu sana kwa mtu wa Mungu. Ni eneo muhimu sana kwa mtu yeyote aliyeokoka. Kama anataka kuishi maisha ya ushindi, kama anataka kuharibu kazi zote za Ibilisi, lazima uombe. Lazima uombe. Familia ambayo haina mwombaji, adui anaweza kafanya chochote kile. Ili shetani asiweze kufanya chochote anachokitaka kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu, kwenye familia zetu, kwenye biashara zetu, lazima tuwe waombaji. Lazima tuwe waombaji. Na kwa kujua hilo, Yesu akamwambia kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala tusikate tamaa. Na wala tusikate tamaa. Na wala tusikate tamaa. Haijalishi, haijalishi, haijalishi umepokea majibu yako au hujapokea majibu yako, wewe endelea kuomba. Cha msingi ni kuendelea kujifunza ni wapi labda kuna eneo ambalo huombi jinsi inavyotakiwa. Lazima tuwe waombaji ili tuweze kuishi maisha ya ushindi. Kati ya eneo ambalo hutakiwi kukata tamaa ni eneo la maombi. Hakuna namna ambavyo unaweza kuishi maisha ya ushindi. Hakuna namna ambavyo unaweza kufanikiwa kwenye pasipo maombi. Maombi yanahitajika. Maombi yanahitajika. Maana kila tunapomwomba tunaruhusu msaada wa Mungu kwenye maisha yetu. Kila tunapokaa kimya, Mungu hatusaidii kwenye maisha yetu. Lakini eneo la pili ambalo hatutakiwi kukata tamaa ni kutenda mema. Ni kutenda mema. Tunaposoma kwenye Wagalatia 6:9-10 anasema tena msichoke kutenda mema, maana mtavuna msipozimia moyo. Kwa kadri mpatapo 10, anasema kwa kadri mpatapo nafasi mwatendee mema watu wote, watu wote, hasa jamii ya waaminio, hasa jamii ya waaminio. Kwa sema tusichoke kutenda mema, tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati tusipozimia moyo. Kila tunapotenda mema ni kama vile tunapanda mbegu. Kila tunapotenda mema tunapanda mbegu. Mungu ni mwaminifu, atainua watu ambao watatutendea sisi pia mema. Atainua watu ambao pia watatutendea mema. Anasema kwa kadri tupatapo nafasi tuwatendee mema watu wote, hasa jamii ya waaminio. Tusichoke katika kutenda mema. Wagalatia 6:9-10 inatuagiza kwamba tusichoke katika kutenda mema. Tusikate tamaa katika kutenda mema. Tunapotenda mema ni kama vile tunapanda mbegu na tutavuna mema, tutavuna wema, tutavuna wema, tutavuna wema. Wema unaofanyia watu wengine, ujue kwamba ni akiba kwa ajili yako. Ni kama vile unapanda mbegu, mbegu ikipandwa itaota na utavuna, na utavuna. Lakini cha msingi amesema kwamba tusipozimia moyo. Kwa lugha nyingine maana yake tusipokata tamaa, tusipochoka tukaacha kutenda mema. Eneo la pili ambalo hatutakiwi kukata tamaa, eneo la pili ambalo tunatakiwa tuendelee kulifanya siku zote ni kutenda mema. Na maandiko yanasema kwa kadri tupatavyo nafasi tuwatendee mema watu wote. Tuwatendee mema watu wote. Na nasisitiza hasa jamii ya waaminio. Hasa jamii ya waaminio. Anapozungumzia hasa jamii ya waaminio, maana anazungumzia watu ambao wameokoka kama wewe ambao umeokoka, hasa jamii. Na hiyo haimaanishi kwamba usiwasaidie watu wengine. Hiyo haimaanishi kwamba usiwasaidie watu wengine. Lakini anachomaanisha kwamba anza na wale ambao wana imani moja na wewe. Lakini saidia watu wote. Saidia watu wote. Lakini hasa jamii ya waaminio. Hasa jamii ya waaminio. Ndio maana maeneo mengine anazungumzia hata kwa habari ya ndugu kwamba mtu asiyewajali wa kwake huyu ni mbaya kuliko asiyeamini. Eneo la pili ambalo hatutakiwi kukata tamaa, eneo la pili ambalo hatutakiwi kuacha ni eneo la maombi, ni eneo la kutenda mema. Anasema tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati tusipozimia moyo. Haijalishi watu wanakutendea mema au hawakutendea mema.
Unachotakiwa kwamba ni kuendelea kutenda mema. Unachotakiwa ni kuendelea kudumu katika kuwatendea watu wote mema. Unapofanya hivyo unavuna, na wakati utafika ambapo Mungu atakuinulia watu ambao watakutendea mema kama ambavyo wewe unavyowatendea mema watu wengine. Maana maandiko pia yanasema kwamba Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda wema utavuna wema kwa wakati, kwa wakati. Na jambo la msingi ambalo unatakiwa kulijua pia, sio lazima wale ambao unawatendea mema wakutendee mema. Mungu ana watu wengi. Mungu ana watu wengi. Mungu atainua watu watakao kutendea mema. Sio lazima wale ambao unawatendea mema, lakini Mungu ana watu wengi. Unachotakiwa kujua kwamba pandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa kadri unavyowatendea watu mema, unapanda na utavuna mema, na utavuna mema. Eneo la pili ambalo tutakiwi kukata tamaa ni kutenda mema, ni kutenda mema. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, lakini pia unaweza kuwashirikisha watu wengine, ukashirikisha watu wengine mafundisho haya. Katika jina la Yesu, roho ya neema na kuomba na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shauku ya kuomba isitoweke ndani yako, kiu ya kuomba isitoweke ndani yako. Roho Mtakatifu akuwezeshe kuomba bila kukoma. Roho Mtakatifu akuwezeshe kuomba siku zote. Roho ya kukata tamaa na iondoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu akuwezeshe kuwatendea mema watu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya neema na kuomba isiondoke juu yako. Bwana nakujalie kuomba bila kukoma. Bwana nakuwezeshe kuomba bila kukoma. Bwana nakuwezeshe kuwatendea watu wengine mema bila kukata tamaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu nakubariki kwa kusikiza mafundisho haya, na utakapochukua hatua utaona Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako. Simama kwenye nafasi yako, omba bila kukoma. Usichoke kuwatendea watu mema, watu mema, na utaona mambo makubwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.